Nakumbuka hata aliwahi kwaruzana kidogo hata wakati wa Magufuli na akatolewa hata nafasi aliyokuwa nayo kwenye wizara. Kwa ni mtu ambaye alikuwa na misimamo, na nilimsikia hata wakati anafanya kampeni alikuwa anataka hata Afrika sasa iache kutegemea madawa kutoka nchi zingine za nje, ianze kutengeneza madawa ya kwake. Kweli tuna misitu, tuna mimea, tuna mizizi ambayo inafaa sana kwa tiba, lakini haifanyiwi tafiti za kutosha kwamba inatibu vipi. Tunayo madawa mengi ya kienyeji yanayofanya kazi. Kwa ni mtu ambaye alikuwa anataka aitumie science kuhakikisha kwamba Afrika sasa inafika wakati ambapo hata chanjo tunatengeneza sisi na si kutegemea mataifa mengine. Kwa hiyo kwa kweli tumemkosa, kwa sababu ndio ambao nilitegemea na mimi kwamba misitu yetu, mimea yetu, mizizi yetu, utaalamu wetu sisi wa Afrika utumike kuweza kutatua matatizo tunayoyapata ya magonjwa mbalimbali badala ya kutegemea misaada kutoka nje. Hapo kwa kweli tumemkosa kweli kweli. Huwezi kumwiga mtu jinsi alivyo, unafanya jinsi ambacho unachokitaka wewe ili ujulikane kitaifa na kimataifa, ndipo unapoweza kupata nafasi. Huwa watu wanasema kwamba nani atavaa viatu vyake. Mungu alivyotuumba, kila mtu ana kipaji chake, kila mtu Mungu ana namna yake ya kufanya kazi. Lakini tunachoweza kujifunza kwake ni kwamba ukiwa na nafasi fulani, kama wewe ni mwandishi, uwe maarufu kitaifa na jitahidi uwe maarufu kimataifa, kwamba ujitanue kama ambavyo na yeye alikuwa anajitanua, jinsi ambavyo alikuwa anatetea taaluma kuliko matamko. Yaani alikuwa anaheshimu sana utaalamu alio nao wa kisayansi kuliko watu wanaotoa matamko tu ya kisiasa ambayo hayana uthibitisho kisayansi. Ni mtu alikuwa na misimamo kweli kweli. Lakini pia kuwa mbunge Dar es Salaam kwa jinsi ambavyo kuna ushindani mkubwa, ingawaje sijui alipitaje, lakini kuna mambo ya kujifunza. Sijafahamu sana ili aliwezaje kutoka pale Muhimbili na kaupata ubunge, kwa sababu ushindani ulioko Dar es Salaam kwanza miongoni mwa wana CCM wenyewe ni mkali kweli kweli. Tukumbuke huyu alimdondosha hata Makonda, alimdondosha Makonda wakati Makonda tayari ni mbunge wa Dar es Salaam, lakini aliweza kumdondosha. Kwa labda kuna mambo ya kujifunza huko kwamba ni mambo gani ambayo yeye aliyaweka mpaka wananchi wakaamua kumchagua yeye na si wengine, pamoja na kwamba walikuwa na vyeo vikubwa Dar es Salaam, lakini aliwadondosha.